Unajua ni nini kinakufanya we shabiki namba moja na kuwa tofauti na wengine? Ni kufahamu kwamba wanacheza unashinda, na kila kipyenga ni nafasi ya wewe kushinda.
Kwa hiyo kikubwa tunaendelea maandalizi, tukisubiria huo mchezo. Tunaamini utakuwa mchezo mgumu, lakini juhudi zetu na tunaamini Mungu atatusaidia, tutafanya vizuri.
Yuni, tumeona mechi ya kirafiki ambayo mmecheza juzi. Kufunga magoli mawili kuna mechi ya jioni, lakini pia mechi ya asubuhi kuna safu yenu ya washambuliaji sema kijumla amefanya vizuri. Kuna kitu ambacho kimeongezeka maybe kwako na kwa safu ya washambuliaji kwa ujumla?
Naamini tuna timu nzuri, tunacheza sana kitimu. Ukiangalia kwa mchezo wa asubuhi na mchezo wa jioni, mwalimu kaweza kubadilisha kikosi cha asubuhi kilicheza hichi na jioni kilicheza hichi, lakini tofauti ukiona haikuwepo kubwa. Na hisi tu tunaendelea, mwalimu anaendelea kufanyia fitness yetu kazi ili tuweze kuongeza vizuri na umakini na vitu vyake kwa upande wake vya kiufundi zaidi, lakini kikubwa tuko kitimu na naamini tutafanya vizuri kwa sababu tuna morali nzuri na tuna mwalimu pia mzuri anaweza kutupa mbinu nzuri za kuweza kufanikiwa katika mchezo unaokuja na michezo inayokuja pia.
Mashindano mawili yamebaki, ligi, FA. Kama Simba, nafasi yenu.
Ligi ni ngumu na FA pia mchezo uliokuwa mbele yetu pia utakuwa mgumu, lakini kwa sisi kwanza tunaangalia mchezo wa ligi ndio uliokuwa mbele yetu. Tunaheshimu wapinzani, tunaamini nao wako katika maandalizi kama sisi na watakuwa na maandalizi mazuri pia, watatupa upinzani mkubwa, lakini tuna imani kubwa na timu yetu kuwa tuna walimu wazuri wanatuandaa vizuri na tunaamini mpaka siku moja kabla ya mechi tutakuwepo, Mungu atatusaidia tukiwa kwenye hali nzuri na tutaweza kufanya vizuri katika mchezo. Kwa hiyo tunaheshimu wapinzani wetu na tunaamini mchezo utakuwa mgumu, lakini kwa juhudi na kupambana kwetu tutapata pointi 3.
Shukrani.